Unaonaje maisha? Tupo ndani ya uyatima.
Ah, si hatuna shida ndogo ndogo.
Yatima kwenye jumba jipya.
Nikimwangalia kuku pale ananivizia vizia ni mchinje.
Hivi sijui tuanze nao kuku.
Yaani sije.
Odi.
Jamani, hii nyumba haiuzwi, haipangishwi. Mmedanganywa.
Ogopa matapeli.
Nyumba haiuzwi.
Yaani tu odi ndo maneno yote hayo.
Ah, mnaanzaga hivyo hivyo.
Hatuna shida ndogo ndogo.
Sisi sio yatima wenye shida.
Ovyo.
Ovyo nini? Hivi watu nini?
Kaovyo huko mbele.
Hivi kwani kuuza nyumba ni lazima?
Kwani lazima?
Sisi hatuishi humu ndani.
Wanatusalandia, wamesikia mayatima jua na shida.
Hatuna shida ndogo ndogo. Oh, sisi tutaishi tunavyojisikia.
Sisi Yeah.
we live our life. Hii nyumba tumeachiwa na mzee, amesema tuiangalie Kwani alisema tuuze?
kwa umakini.
Akasema tuiangalie.
Tuiangalie. Na kuku nao tuangalie.
Sio tuangalie tu, pia tuwachinje.
Odi.
Tuwale. Wewe nyumba haiuzwi.
Nani huyo?
Najulia hali vipi, wazima huko?
Ah, hali
Kaulize kaburini kwa baba. Huko ndo muulize nani mfi nani huko leo kufa huko kwamba kafika motoni.
Hapo mzee anaweza kana motoni yule.
Yule mzee Ni bazazi.
anaweza hata motoni. Alikuwa anavuta shisha kama amezaliwa nazo.
Kama exhaust.
Ah. Nakwambia.
Unaona Wanatafuta kuchinjwa.
Unaona sasa. Hapa huyu kanizoea. Huyu hapa, huyu.
Unaona?
Huyu hapa.
Mayatima sijui nini. Shida hii.
Yatima kawa kuku Nini?
wa kwangu. Mimi si ndo najua namba asili.
Sasa namba asili hadi ya kuku.
Ah.
Kuku. Kuku. Umenenepa toka baba aondoke umenenepa.
Nani jamani, hatuna shida. Jamani.
Jamani, nyumba haiuzwi.
Hapana, nawapa salamu za rambirambi jamani.
Unayo rambirambi?
Rambirambi.
Odi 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 jamani.
Karibu karibu.
Ingia.
Karibu.
Pita.
Jamani, mambo.
Ndio hivyo bana.
Pole pole pole.
Ah.
Pole. Pole.
Basi bana.
Najua
Nimefiwa.
Dunia njia.
Poleni. Najua.
Hamna ambaye atabakia, wote tutaondoka.
Poleni sana, poleni.
Na kila atakayefiwa atapewa rambirambi.
Amewaondokea wakati mbaya. Amna, ni mambo tu kuongea pole pole, unajua? Nataka niwasaidie kitu.
Sawa.
Nani? Nataka
Acha acha huyu ana rambirambi, acha akue. Acha.
Rangi za mtumba from Dubai.
From Dubai. Basi sisi tumefiwa, ndio hivyo, tuliingia gharama nyingi kusafirisha
Acha niongee mimi mwenye unajua siri za nani? Siri za nani?
Marehemu.
Namba asili.
Sawa, mwambie.
Unaona dada?
Pole kwanza, poleni sana, poleni sana.
Nashukuru sana.
Nafikiri najaribu kuvaa viatu vyenu.
Ah, viatu havikutoshi Kwanza vivue haraka sana.
kabisa. Kwanza anaweza akavivaa kule mbele akakiwa sponge.
Sponge ndo mbaya. Kwa hiyo kiatu cha mwenzio kikiona kiache. Mlango wa mwenzio usiulalie mlango.
Poleni sana. Yaani najaribu kuwa imagine maisha yatakavyokuwa. Nina mzigo, yaani naona kama nina mzigo wa kuwasaidia nyinyi.
Acha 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 acha. Mama aliondoka mwaka gani?
Acha usinikumbushe mdogo wangu.
Poleni, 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 pole. Ah, pole, pole. Kago. Kago.
Sasa kaja mama,
Kago. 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 Mimi si dadako. Kago. Kago.
Unaweza ukawakaa mama.
Sikia.
Step mother, step daddy.
Poleni sana. Kwa hiyo nafikiri nimepokea taarifa zenu katika uzito ambao yani siwezi kuuelezea.
Kweli inauma.
Sasa nikasema nataka niwasaidie kitu. Nataka niwasaidie.
Kama haipo kesho ungetuma hata kwenye namba za simu.
Msijali, ndo ninafika huko.
Namba asili ni
Kwa hiyo nikasema nataka niwasaidie kwa sababu nyinyi ndo kwanza bado vijana wadogo, si ndio?
Sawa.
Okay. Kwa hiyo nilikuwa nataka tufanye kitu kimoja. Mnahitaji labda mtaji, mfanye biashara, muendelee na maisha, si ndio?
Mbona unaongea kwenye moyo wetu?
Dada, ni watu wachache wanaowaheshimu na kuwajali mayatima.
Sana.
Sasa nataka tumie credit. Yeah. Ninataka hii nyumba kama mnaweza mniuzie.
Ah. Dada, kwanza hizo dharau zako naomba ziishie hapo hapo.
Tena ukome.
No, sio kana kwamba nawadharau. Eh?
Ukome.
Shut up. Stop. Kadi mbili na mahesabu ondoka.
Kama alileta hapa rangi yake ili tumwangalie sijui nini. Sisi hatuna shida ya rangi.
Hapana.
Rangi tunazo.
Sikilize, nataka kuwasaidia.
Dada, angalia tunavyovaa, tunapendeza, tunang'aa.
Hatuna shida ndogo.
Dogo, simama kuone, simama.
Simama.
Tuna shida ndogo ndogo.
Show them what mama gave you. Muonesha chopa mama.
Shida ndogo ndogo. Wewe, tuna shida ndogo ndogo.
Tunapendeza. Sisi
No, nataka sasa, naomba msinitafsiri vibaya.
Da, wewe nenda. Hatuna shida ndogo ndogo.
naomba nikutafsiri vibaya vyovyote, naomba uondoke. Hii nyumba haiuzwi, haipangishwi, tutaishi wenyewe.
Anatuchukuliaje? Anatuchukuliaje?
Okay, fine, basi nipangishie.
Acha dharau. Sisi tuishi wapi? Labda kama utalala na dogo.
Huko unanidharau.
Mimi huwezi kunipata mimi. Wewe mimi wa gharama za juu huwezi kunipata wewe.
Huko ni kunivunjia heshima.
Brand yangu mimi sio ndogo kidogo.
Forget about me.
Unanivunjia heshima.
Ah,
Sasa sikilizeni.
Dada, umeona ile geti? Hebu kafungua kile kitasa afu na uingie.
wewe ulikuja na gia lambi lambi.
Kwambie.
Mpaka nimekukaribisha na kiti.
Hakuna shida dada, nenda.
Nimekaa Huna
Mtakuja kufa njaa nyinyi.
Wewe nenda.
lambi nenda.
Mtakufa njaa hapa mjini kuna hapa.
Bana yatima.
Nendaga bwana wewe.
Nyumba yenyewe nyumba hii.
Ah, yatima apotei.
Nyumba kaurithi na tunang'ang'ania.
Ulikuja kufanyaje? Wewe ulikuja kufanyaje?
Nyumba yenyewe hii mnaweza kusema mna nyumba.
Ulikuja kufanyaje?
Watu wanarisi mama kasino, unarisi nyumba hiyo nyumba imekoma.
Wewe umelisi weupe? Wewe umelisi weupe?
Alafu umesikia dogo? Mimi huwa siweki vikao na wapumbavu.
Nakwambia ile geti funga. Sitaki ujinga.
Anafanana na ex wako alafu ujue.
Kafubambwa yule.
Ah, ndio maana mimi sipendi dharau katika maisha yangu. Yule mwanamke kwanza nimepata hasira.
Kuuze nyumba. Tuuze nyumba.
Usi nyumba why sisi ni shit.
Hatuchukua sisi kama nani ukobe, yani tunatembea na nyumba.
We are the Queen Elizabeth. Sisi ni watu wa kimataifa.
Shanti bwa nyongo. Oh, niko ndani napika.
Wapi?
Napika.
Dogo, usitie chumvi nyingi, sawa?
Natoa kitu. Natoa kitu.
Ah, sawa. Wapi? Si hadi kutukana. Njoo kwanza, nimegundua mbinu mbadala, njoo.
Mbinu gani tena?
Njoo.
Huyu mwanangu
Wewe yatima ringi njoo.
maungaunga yanamwagika huku mwanangu.
Yatima deki.
Kuna maungaunga huku mwanangu, sibeti sibeti nikata.
Alafu mimi nimebakia mimi kaka yako nikawa baba yako kuniita mwanangu ukome.
Naye anajua namba ya siri za benki.
00.
Naenda kuchukua kiberiti basi.
Tulia. Nimeandaa huu haraka. Huu ndio komesha hao wajinga wajinga. Wewe ujinga unavumilia huo?
Siwezi.
Hauvumiliki.
Siwezi.
Eh.
Siwezi.
Hii inaenda tunaibandika. Sisi ni kitu hichi.
Narudi kutoa kitu.
Sisi kitu kimoja.
Naenda kuchukua nani kiberiti.
Tunanyanyasika sana.
Dada, dada. Ngoja. Ngoja. Kuna amka. Mimi pale ndo baba nyumba. Bwana nyumba ninauza yule za mwamu atachana naye.
Mimi mnanifukuza nyinyi mkanitolea na maneno machafu.
Ah, hamna dada, hela shetani dada yangu. Yaani nikakaa nikafikiria, nikasema hapana. Naliuza ili za mwamu.
Yaani unajua, yani mmeniumiza sana moyo kwa sababu mimi nilikuwa nina mpango mkubwa sana na nyinyi.
Pole.
Yaani nimeguswa sana nikasema nitawasaidiaje? Mimi kwa hii nyumba nataka ninunue yani bei zaidi.
Dada, unaona nyumba hii?
Aha.
Hii.
Aha.
Mwalimu baba alijenga sana.
Aha.
Hii hata ukitia nini unaona genge hapa, hata ukitia kitunguu kinatoka.
Ndio nilikuwa nataka ni kwa sababu iko barabarani ni tengeneze frame hapo.
Wewe tu hapa, wewe tu. Yaani kuongea na mimi, mimi ndo baba mwenye, mimi ndo mkubwa.
Kwa hiyo hii ni nini?
Eh, hii inakuwa tu genge, unaweza ukakalani hapo kama nani hapa.
Na linatoka.
Hapa sasa za chumvi.
Okay. Ndio maana nikasema yani iko barabarani kwa hiyo itanifaa sana.
Tusiongee sana, mimi ndo baba mwenye nyumba, mimi ndo najua siri za benki ya baba, mimi ndo nashika hati.
Okay.
Yule simuone mwili, yule azaliwa njiti.
Okay.
Unaona?
Ndio maana hata wakati tunaongea pale, yani wewe nilikuwa naona kama una kitu, unaelewa?
Mimi nina kitu, wewe tu mdogo.
Eh. Ile nilikuwa naona yeye anaongea tu mbambamba hata hazieleweki.
Mbambari. Sasa unaona ndevu zake zile kama nini sharubu enzi zinaota bila ushirikiano.
Afu watu wadogo waga ndo wana akili.
Kwa ongea na mimi.
Okay.
Tunaenda kuosha mashamba, nyumba, bei rahisi.
Aha. Kweli?
Boss kalewa bei yake.
Utanifaa sana mdogo wangu. Sasa wewe ni mdogo wangu sana.
Usiogope. Tia contact hapo.
Nipe namba zako hapa hivi.
Namba yangu ni rahisi tu kama nani 07 14 20 20 mwisho 88 kama namba za faya.
07 Okay. 18. Hatari.
Ongea na mimi.
Sasa ya ukanionyesha huko, nataka nikusaidie kidogo.
Wewe usiogope, mimi tunasaidiana. Yaani mimi
Nataka nikusaidie, yani ukiachana na kuniuzia nyumba, nataka yani hata kama ni ajira, una ajira?
Ajira tena? Ajira si ndio kuuza nyumba.
Nitakuajiri. Elewa mdogo wangu. Yaani nimeguswa sana alafu unaonyesha una akili.
Napiga kitu saizi na mwacha kwenye nini yule lakini.
Eh. Eh.
Kwa hapo ndo kwenye mali za baba.
Okay.
Umeona kali?
Kumbe mzee alikuwa na hela sana.
Mzee hana mbambamba.
Eh.
Hana chururu.
Hatari.
Unaona hapa? Unaona paka kule? Yaani hapa vipimo ni kurusha jiwe.
Kule kwenye nani nini?
Eh, yani kurusha kwako jiwe.
Kwenye ile minazi. Eh.
Unarusha jiwe likiisha rusha.
Migomba yote. Yote.
Ya kwake.
Na mindizi yake, yani wewe chukua.
Ah, wewe dogo. Yaani mbona unanifaa sana?
Usiogope.
Na 20,000 hapa nikupe kwanza ya soda.
Ya soda hiyo. Unaona mambo matajiri hao. Unaona? Sasa unaona hii migomba hii, hili bomba hili. Unaona hii? Ile enzi hizo mkoloni hizi. Unajua? Kitu chuma chenyewe.
Kwa maji yanatoka kabisa.
Hapa anatoka tusema kidogo amesafiri safiri, ile usiogope vyoo kama hiki unaona? Yaani vyote hivi vyoo.
Kwa mfano mimi nikichukua hapa naangusha hapa. Unaelewa? Hapa napangusha chini. Kwa hiyo nini naweka vitu vya model.
Wewe tu hata ukitaka kuweka go down hapa. Yaani wewe tu unaona? Maua, unaona? Yaani hewa nzuri.
Unajua pako vizuri sana. Yaani nimepapenda sana.
Wewe usiogope, hapa ndo umefika, hapa ndo kwa Kago.
Kwa na Wewe ndo Father House.
Mimi ndo Father House. Huku unafika huku bondeni. Unaona? Majumba yote hapo.
Au sijali.
Usianguke.
Mambo ya sasa tushazoea.
Sije kupata enka kama Mwakinyo.
Mambo ya sasa tushazoea.
Umeona hapa? Kote. Piga mashamba yote haya wewe.
Yeah.
Bei ya boss kalewa.
Safi sana. Burudani. Sasa dogo, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo mimi nafikiri sitaki kupoteza muda kwa sababu si unajua tena vitu hivi.
Kwamba hivi vitu vinazungumzika. Mchawi unaambiwa hela.
Ndio. Kwa hiyo tu sasa tupange bei, then nikupe cheki yako. Au unataka nikupe kwa kesho?
Hii haina nini kupita benki huko, benki sina unajua. Hapo mambo ya nini?
Mambo ya tozo,
Mambo ya tozo. Hapo vitu vinaishaisha hapa.
Safi sana. Yaani dogo nimekupenda.
Vitu
Nimekupenda sana.
Na pia nina creativity bwana.
Yeah, kabisa.
Yule usiogope kuhusu yule. Yule niachie mimi.
Kweli? Maana na ule mkitambi.
Yule kitambi cha nje msaada.
Ule mkitambi.
Msaada.
Boga kweli.
Hamna kazi yule dada yangu.
Boga.
Kwa hiyo mashamba ndo kama hapo unaona vizuri. Achana naye. Unaona dada yangu? Kwa hiyo hapa
Huyu naye umemleta tena wa nini? Tushaongea. Dada sikiza, sisi msimamo wetu ni mmoja.
Huyu shemeji yako bwana sasa hivi.
Nini?
Sio mteja. Sio mteja.
Wewe na Wachina.
Dada twende ndani.
Wapi wewe?
Twende ndani.
Dada sikiza, kama ni nyumba amekudanganya. Kama ni nyumba.
Huku vitu si nitoke niende wapi wakati nimesimama vizuri?
Njoo huku.
Nitoke niende wapi nimesimama vizuri hapa?
Dogo, umesikia?
Twende niko ingia tu hapo ndani. Tutamaliza.
Wewe tuko pamoja. Nataka ule mpango wetu. Huyu awe balozi kuambia watu kwamba sisi tuna mpango gani.
Upi tena ndugu yangu watu?
Watakulibengeka. Unaona dada? Njoo. Unaona hapa? Huyu atakuwa balozi. Mimi na mdogo wangu tumekaa tukaandaa hii makala fupi. Ujue mdogo wangu ana matatizo kwanza, sawa? Ni njiti, alizaliwa akiwa njiti. Kwa akaniambia mimi ndo niandae hili swala. Ni kwamba wawaambie na watu wengine nyumba hapa haiuzwi. Sisi tuko makini. Sawa?
Sawa, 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 nimekuelewa.
Tupo makini sana.
Ngoja.
Ndio maana dogo ana huzuni sana, anashangaa bla zake nimetoa pia akili, mind business ya kuwaza hichi kitu. Dogo uswaze, sawa? Kaka yako nina akili, nilikaa chini nikafikiria tuweke ubunifu gani ambao watu watagundua kwamba sisi hatuuzi nyumba. Sawa? Dogo usisikitike, usishangae.
Okay. Nani?
Naitwa Aza. Naitwa Aza.
Aza. Naomba niongee na mdogo wako.
Kwa ndo umeamua kumuoa awe wako wa maisha.
Kumbe shemeji yako tena mambo ya nini ndugu yangu?
Njoo, njoo. Wewe dada, usimharibu mdogo wangu kwanza.
Vitu vingine.
Nani wewe?
Atakuharibu. Wewe unataka nini wewe? Wewe unataka
Tulia kwanza sasa, tuweke nani? Wapo bango leo mwambie uweke ndio nani?
Wewe mbona hivyo?
Wewe hutaki hela ndugu yangu, mpe tulia basi.
Hela tena?
Eh?
Kuna hela tena umekubali?
Hela shetani.
Hela shetani ndio mwanadamu.
Kanivuta.
Kakuvutaje?
Chini hela. Kwenye hela. Ngoja kwanza.
Shetani kakuvutaje?
Naomba sikia kaka.
Sikiliza. Sikiliza. Hebu njoo. Sikiliza kwanza. Wewe niambie kiutu uzima. Wewe hela ile.
Kwenye hela unajua kuna wakaka wanyama.
Hmm?
Kwenye hela zote noti. Umekaa nyama, tembo, simba. Vitu vikali vikali.
Chui, Buibui, kangaro.
Ushakuta mnyama mpole ka kwenye hela.
Kwenye hela?
Tembo.
Sungura, hela za China.
Wapi? Hizo wewe China, hii bongo. Kwa hiyo hutaki nani tembo? Wewe tembo hutaki.
Yaani aje?
Nyekundu nyekundu hizo.
Sikuelewi.
Huyu ana hela, mtoto huyu ana hela. Mimi nakwambia tupige hela hapa.
Kwa umekubali nyumba iuzwe?
Si ndio hela shetani ndugu yangu. Wanyama wakali hao.
Baba uko uliko. Angalia mdogo wangu ameshanisaliti.
Baba tushamzika na malumalu tumemwekea atafufuka leo ndugu yangu.
Kwa hawezi kunisikia.
Akusikie lini? Baba anakuwa mwisho kufufuka.
Kwa nini?
Piga hela twende.
Wewe umejuaje kwamba baba atakuwa mwisho kufufuka?
Zile marumaru?
Eh.
Kwa ile simenti?
Ila kweli walitia za kutosha. Si sasa mdogo wangu, yani kweli hela shetani. Sio kuuza. Tufaa tungepangisha.
Pangisha.
Pangisha. Kwamba anapanga vyumba kadhaa, sisi tunachukua kadhaa.
Dada njoo.
Hilo wazo umelionaje?
Njoo. Wewe ulikuwa na mpango wa kununua?
Nilikuwa na mpango wa kununua.
Kwa mgeuke, mgeuke.
Unajua
Kwa hiyo ulikuwa na mpango wa kununua, sisi tukae wapi?
Nilikuwa
For which purpose?
Tuje kukaa kwenu.
Tatizo hamkunielewa vizuri. Naomba nielewe vizuri.
Nini?
Ipi?
Yaani nyinyi tatizo mnakurupuka. Afu nilikuwa na akili sana.
Akili Hana.
zimegeuka. Zimegeuka.
Hela na akili ninazo mimi.
Ngoja niwaambie. Iko hivi.
Ongea na mimi.
Mimi hii nyumba nilikuwa nataka ninunue. Nilikuwa nataka niwape hela kuzidi hata thamani ya hii nyumba.
Ukiangalia huu uso, yaone haya maneno. Njoo, njoo. Ukiona hii sura, ona haya maneno.
Hivi nyie mbona mnakuwa kama naniliu? Hivi nyie
Nyumba tunapangisha.
Sasa tunapangisha.
Fanya hivi.
Kama inauzwa ni bora ungenitafuta mimi. Mimi ndo nahusika na mambo ya uuzaji. Kama unataka kuuza,
Wewe
Mbona mnanichanganya?
njoo ongea na mimi.
Mbona mnanichanganya? Ngoja niwaambie kitu.
Mbona mbaya sana, sisi tukae wapi? Ndugu yangu, sisi tukae wapi?
Okay, fine.
Sisi tukae.
Sikiliza, mimi
Dogo hujamkatalia.
Nyumba tunapangisha.
Hatuuzi.
Wewe, mimi si nilikuwa naondoka ukaniambia mnauza.
Namalizia
Wewe.
Wewe.
Uji unamwagika.
Ulisema inauzwa?
Uji unamwagika. Sio unasonga ugali. Acha hii mambo.
Wewe ndio nini?
Jamba unataka kupangisha na Kuuzia wewe.
Uji unamwagika. Unakula ugali?
Labda karibu kwa njoo, njoo.
Nyumba tunapangisha. Wewe nikwambia kwenye hela kuna wanyama wakali.
Ah, njoo tumalize. Shetani.
Chukua tembo tembo hizo.
Kwa hiyo mwisho mnanipangishia.
Anayepangisha ni mimi.
Okay. Sasa nataka tu okay.
Na
Naomba tu muwe na furaha.
Yeah.
Sitanunua nyumba. Ila nataka kama tugawane fulani kwamba mimi nachukua kipande cha mbele na kinunua na nyie mnakuwa kwa nyuma. Kwa Nyie
Nyuma? Nyuma napogopa.
Siongelee nyuma huko. I mean naongelea kwamba mimi nitanunua kipande cha mbele alafu nyie nawaachia kwa nyuma.
Unatuachaje kwa nyuma?
Yaani upande wa nyuma.
Ah, mimi dada, mimi sio Mpemba, nione hivi. No. Umesikia? Muonekano wangu usikuchanganye. Mimi nyuma situmii.
Namaanisha upande wa nyuma.
Upande wa nyuma.
Wa nyuma, wa nyuma.
Basi karibu na chumba changu pale.
Ah, wa nyumba kumbe.
Mbele mimi ndo ninanunua.
Nilielewa vibaya.
Uji unamwagika.
Shetani mbaya, njoo hapo sawa. Hapo sawa, njoo njoo. Hapo sawa, twende tuongee.
Ugali tunakula.
Utakula na ugali.
Sawa.
Mananasi.